Live on air with Eugen Peter. Eugen Peter.
Kwa mfano kama Wajamaika hawahitaji visa kuja Tanzania. Na Wajamaika wengi hata hii mambo ya kukaa na permit Tanzania wakifuatilia wanaachiwa free, kwa sababu ilikuwa tayari toka oda, yani toka enzi za Mwalimu Julius.
Mm.
Unajua Mwalimu Julius ni mtu alifight uhuru na akatoa pia oda kwa mablaki ambao wanataka kurudi nyumbani. Na hizo zipo baadhi ya nchi, ukifuatilia baadhi za nchi za Afrika, hata South Africa ipo, Zimbabwe nafikiri, Ethiopia, ilikuwa ni oda kutokana na ile AU, ule umoja wa Afrika.
Mm. Mm.
Yeah, sasa wale wakija wengine wanachana passport, kama mtu kama Ras Omega alichana passport. Akaulizwa vipi, akasema me I'm African man, I come back home man, au vipi? Sasa kipindi kile ilichomsaidia Mwalimu Nyerere alikuwa bado yupo.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo kufuatilia akasema ni kweli Mwalimu Nyerere alishaweka oda ya hawa watu kurudi Afrika, na alitoa baadhi ya maeneo kwamba hawa wakirudi kuna maeneo yao.
Hiyo mpaka sasa hivi inatambulika, yaani system ya serikali inatambua mpaka sasa hivi.
Inatambulika. Inatambua, lakini wanaotambua sana sana ni hao rasta wanaotoka nchi za nje.
Sio wabongo sisi ambao tunawapokea.
Sio rasta wa Bongo. Rasta wa Bongo ni wachache sana ambao wanatambua kwamba Rais Nyerere aliachaga maeneo ya ma black people ambao wakirudi repatriation wapewe free. Ni rasta wachache sana ambao wale wako deep wanaojua kwamba historia inasema hivi na hivi na hivi. Kama labda ukiongelea watu kama kina Ras Magere, kina Rasta Kabonga, wakina Kanika, kuna rasta ambao wanaelewa hizo vitu, ambao wao ndo waliunda hiyo taasisi ya Tanzania Rastafari kuwatetea hao brothers wanaotoka nchi za nje.
Mm. Mm.
Ya, sasa swala la kibali kwa sisi huku ilikuwa ni kutokana sasa unakuta mtu ni rasta, alafu katika zile imani za kirasta we unaishi sawa, lakini unaweza ukajikuta, unajua sio kila rasta ni honest. Kuna rasta wengine wanaweka dread alafu wana matukio yao sio.
Mm. Kuna personality ya mtu sasa, maisha ya mtu binafsi.
Kwa hiyo wakaona hapana, lazima tuunde kitu ambacho kitaonyesha kwamba huyu ni really na huyu sio real.
Mm.
Kwa sababu mtu mwingine anaweza akawa na dread akafanya matukio yake huko ikajumlisha rasta wote. Ndio maana sasa serikali ikawa ikikukamata na kwambia una kibali cha rasta, ili wajue kabisa wewe unaishi kwenye ile misingi inayotakiwa.
Mm. Sio umejisukia sukia tu nani.
Sio tu umeweka rasta alafu mwisho wa siku huko mtaani tunasikia umechukua sijui cha nani, mara kesho umefanya sijui wakaona hapana.
Iba kuku za watu huko. Mm.
Ili kuweka njia sahihi lazima tuweke sasa kibali.
Yeah.
Ndio maana watu wanasema mimi na kibali cha rasta bana. Yaani yule anamaanisha yeye anaishi katika ile njia sahihi na anatambulika.
Na anatambulika.
Ndio maana hata sasa hivi ukikamatwa na serikali, serikali inakuta kweli huyu mtu bana anatambulika, anaenda kwenye gaza za rasta zile ambazo wanafanya maombi.
Mm. Mm. Hema lipo hapa Arusha pia.
Ipo ya kwa pole hapo.
Mm.
Matendo yako hata mtaani unapoishi, watu wakija wakisema aisee namtafuta rasta Ommy Jah, hata mtoto hivi atasema anakaa pale, kutokana na jinsi unavyoishi na ile community pale mtaani.
Mm.
Kuna mtu rasta lakini serikali inakuwa haikuelewelewi, au jamii unayoishi nayo pale haikuelewelewi. Huyu mtu afanya kazi gani? Unajua rasta si tunajiajiri asilimia kubwa. Lakini unakuta rasta mwingine ueleweki hata umejiajiri na nini.
Mm.
Sio wengine tunafanya music, sanaa za mikono, uchoraji kama hivyo, utatukuta tunasuka mavitu yetu, tunajili na utalii nini. Lazima utambulike.
Mm.
Kwa hiyo kuundwa kwa taasisi ilikuwa ni kutaka rasta tutambulike. Na rasta wengi hawataki kutambulika kwa sababu unakuta ndio hao wana njia zao za panya huko hazieleweki. Lakini rasta real anapenda kutambulika na jamii yake. Kwanza utamkuta yuko karibu na watu.
Mm.
Hiyo ndio inakuwa ndio reality.
Caribbean Experience. Experience.